Tunaanzia jijini Dar es Salaam, hatimaye tuzidishe uzalendo kuilinda mipaka yetu. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amewashukuru Watanzania kwa wazalendo wao na kushirikiana vizuri na vyombo vya ulinzi na usalama kulinda mipaka, ambapo ametoa wito kwa Watanzania kuendelea ushirikiano huo kila wanapoona viashiria vinaleta dosari kwenye ulinzi watoe taarifa. Akiwa kwenye ziara yake ya kikazi mkoani Mtwara, Bashungwa amesema wananchi endeleeni kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili kulinda mipaka yetu. Jukumu la ulinzi wa mipaka ya nchi yetu linaanza kwa Mtanzania mwenyewe. Ukiona kama kuna viashiria ambavyo vinaleta dosari kwenye ulinzi na usalama, toa taarifa kwenye chombo cha ulinzi na usalama kilichopo karibu yako. Bashungwa amesema serikali inaendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Mtwara na nchi nzima kwa ujumla ili uzalishaji wa mali kwa wananchi uweze kuimarika. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini mipaka na kunipa nafasi hii ya kulinda mipaka. Shwari, ziara yangu ni ya kawaida kuendelea kutembelea mipaka yetu. Tutaendelea kulinda mipaka ya nchi yetu ili Watanzania waendelee kufanya kazi kwa amani bila wasiwasi wote. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amewashukuru Watanzania kwa uzalendo wao na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kulinda mipaka, ambapo ametoa wito kwa Watanzania kuendelea ushirikiano huo kila wanapoona viashiria vinavyoleta dosari kwenye ulinzi na usalama waweze kutoa taarifa katika kituo chochote kilicho karibu yako cha ulinzi na usalama. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine